Ya kwanza kabla ya awali ya yote naita. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi na kutufanya tuendelee kuwa hai. Kwa majina mimi naitwa Bless James maarufu kama Kinyambe. Ni mwigizaji natokea mkoa wa Mbeya. Jambo ambalo nimewaitia leo hapa nina mawili matatu nataka tuzungumze nyie, tushare idea. Kwanza kabisa kabla sijaendelea na mada zingine, kwanza naomba nishukuru TDFA mkoa wa Mbeya. Habari ambayo mimi ninayo sasa hivi kuhusiana na TDFA mkoa wa Mbeya, kwanza nashukuru tumepewa certificate of appreciate. Tumepewa pongezi kwa viongozi wa mkoa wa Mbeya. Inaonekana jinsi gani Mbeya viongozi wa TDFA wanafanya kazi vizuri kwa weledi mkubwa, na ndio maana tumepewa pongezi kubwa. Yaani namna gani ambavyo wanapambana kila kukicha kusogeza sanaa yetu iende mbali sana. Na hii certificate tumepewa na mwenyekiti TDFA Mheshimiwa Salum Chiki Mchoma, pia na katibu Mumba. Pia naomba pia nimshukuru pia Mheshimiwa Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Mohamed Mchengerwa. Tunaona jinsi gani ambavyo wanapambana ili kuinua sanaa yetu na jinsi gani ambavyo wasanii wanufaike kupitia kazi zao wanazozifanya. Lakini kuna mawili matatu ambayo nilikuwa nataka nishare na nyie pia ili kuweza kufikia taasisi au idara husika. Ni kuhusiana na swala la ukuaji wa sanaa kwetu hapa nchini. Tumeonekana kabisa wasanii waigizaji, sekta yetu tumekuwa nyuma sana. Sio kwamba sio wasanii hatuwezi kufanya vitu vyenye uhalisia wa Tanzania, hapana. Tunaweza vizuri, tunaandika story vizuri, script vizuri. Sasa unakuta sekta zingine zinahitaji vitu vyenye uhalisia. Kwa mfano unakuta kuna story inahitaji kituo cha polisi. Nazungumzia kituo cha polisi. Kwa serikali yetu hii haiwezi kupa kituo cha polisi ushutie. Inabidi utengeneze kituo cha polisi udesign mwenyewe. Tena design kwa kuogopa kwamba pengine baadhi ya logo zikafanana ukawekwa ndani. Kuna uniform pia hatuwezi kupewa pia. Au support ya kitu chochote kile huwa tunanyimwa sana mara nyingi kisheria inatubana. Lakini nataka niwaambie kitu kimoja, ndugu waandishi wa habari, ili swala kimfikia waziri wa habari na michezo ndugu Mohamed Mchengerwa katika ofisi ya BASATA huko, waweze kutusaidia si kitu kimoja. Sisi wasanii tuko karibu sana na jamii. Na jamii mara nyingi inakuwa mara nyingi inatufuatilia masaa 24, wanawasha kwenye TV huko, wanatuangalia kwenye mitandao ya kijamii pia wanatuangalia. Tunaweza tukawa ni kisemeo kupunguza baadhi ya vitu au uhalifu. Sisi kwa sababu mara nyingi wanatutazama. Kwa mfano tuna uwezo si wasanii kuigiza namna ya kuweza kuonyesha athari za madawa ya kulevya na baadhi ya watu wakajifunza kupitia sisi. Sasa athari za madawa ya kulevya ni vipi? Mtu anaweza akaathiriwa akafa au akaumwa. Hospitali pia kupata ni kazi. Haya, tunahitaji jeshi la polisi sasa ili kwa ajili ya kumkamata mhalifu, kumfundisha namna gani ambayo inabidi adhibiti kizazi kinachofuata kiweze kuogopa, lakini hatuwezi kupewa maeneo kama haya. Mwisho wa siku pia tunaigiza vitu vya ovyo ovyo vya uongo uongo tu. Ndio maana mara nyingi watazamaji sasa wamekuwa ni wasomi, wakiangalia filamu zetu wanazikataa. Hiyo. Kwa hiyo Tanzania bila uhalifu inawezekana endapo kama tukipewa baadhi ya vitendea kazi ambavyo ni vitu ambavyo tumeviangalia, sekta hiyo pia iangalie sana. Wasanii wengi tumekuwa tukifanya movie ambazo hazina quality. Mwisho wa siku tunaigiza movie za polisi sasa, za kichawi, za kungatana. Kwa sababu tunagundua hizo movie hazina gharama yote. Unakuta bwana kweli kile tu pale kwenye msitu tu utacheza wewe jini, utamrukia tu, utamng'ata, damu hizi hapa, utaangalia kushoto kulia jini, utaruka upande huu, wewe utamkaba, utamng'ata, utatoa nyama hii. Kwa sababu hizo ndio movie ambazo hazina gharama, ndio ambazo Watanzania sisi tunaendelea bado kufanya. Kwa sababu mwisho wa siku tunaogopa kufanya international movie kwa sababu vitendea kazi hatuna. Hivyo basi tunaomba kupitia ofisi ya BASATA, bodi na pia kupitia TDFA. TDFA maana ndio kisemeo cha wasanii. TDFA taifa, naomba mfikishe hili swala, mkae na bodi yenu mjadili na mgani mnaweza kutusaidia wasanii sisi. Ukiachana na hilo sasa, swali hili kuhusiana na masuala ya masoko. Mnatusimamia vipi wasanii sisi tuweze kupata haki zetu za msingi sasa? Tumeona mara nyingi wasanii, tumeona wa muziki wameanza kupewa mirabaa. Walishafanya kazi miaka mingi iliyopita huko, lakini leo wamekuja kupewa pesa zao. Lakini je, namna gani wasanii ambao walioigiza kama walioigiza kipindi cha nyuma ambao wasanii wa maigizo? Tumeona wamebase sana masuala ya muziki tu, mirabaa watu wa muziki tu. Wao waliokuwa wanaigiza. Leo tunatafuta wasanii wale ambao tulikuwa tunawafuatilia Wa kipindi cha nyuma huko, wakina Kingwendu hao wazee wetu, wakina Bambo huko, wakina Mtanga, ukiangalia maisha yao na vitu walivyofanya kipindi hicho ni vikubwa, ambao mpaka leo wengine wanavitumia kama logo kwenye maisha yao, kwenye media mbalimbali. Lakini hajapewa miraba yoyote, wala hajazungumzia swala lolote kuhusiana na masuala ya movie, hajagusia chochote masuala ya movie. Hilo. Alafu kubwa lingine ambalo nilikuwa natamani kulizungumzia ni kuwaomba serikali muvishawishi vyombo vya habari baadhi au TV baadhi zianze kununua filamu na zenyewe. Tumeona hapa watu wamekuwa maarufu Azam TV, DSTV, TBC ndio ambao wanarusha angalau filamu na ITV. Lakini kuna vyombo vya habari vingine vingi tu ambavyo mngeweza kushika, mfano Wasafi TV, mngejaribu kuongea nao pia waanze kununua filamu na wao pia. Sehemu kubwa sasa tuanze kufahamika na sisi, au kwanza sio kufahamika tu, tuanze kupata kidogo profit kwa kazi ambazo tunazifanya hizi. Kuna baadhi za media ambazo hazirushi vitu vyetu kabisa. Walau weke hata mara moja kwa mwezi basi, angalau tu at least hata kidogo tu. Kitu kingine ambacho nilikuwa nataka nijaribu kukiongea pia, kuna kitu kinaitwa ku appreciate baadhi ya watu au legend kwa kazi walizozifanya. Kwa sisi hii kitu Tanzania haipo. Kwa hiyo tunakuwa ni idara husika, naomba niwekee tujitahidi kuweka kumbukizi ya baadhi ya vitu katika jumba hata la maonyesho at least kidogo, ili watu waweze kujifunza kwamba tujue kwamba sanaa yetu imetoka wapi na inaelekea wapi, ili tuweze kunufaika na kufaidika, na baadhi ya watu wajue namna gani ambapo sanaa inafanya nini, inakwenda. La mwisho ambalo nazungumzia ni kuhusiana na swala kwangu mimi mwenyewe. Kuna filamu ambayo tunategemea kuiachia au kuizindua tarehe 30 Aprili, yaani mwezi wa 4 huu, siku ya tarehe 30 mwezi wa 4, itakuwa saa 12 jioni katika ukumbi wa Royal Tughimbe hapa Mbalizi. Ni hoteli kubwa sana hapa Mbalizi, inapatikana hapa. Ni filamu ambayo ina uhalisia wa mambo. Tuna filamu inaitwa Mke Wangu Kikojozi, pia tuna filamu ya pili ambayo inaitwa Bodaboda Wangu. Hizo ni filamu ambazo zinaelimisha jamii, zina uhalisia na natamani sana watu waweze kuzipata, waweze kujoin na sisi. Ni hayo tu kwa leo. Nataka niongee tu kwa sababu nina ndugu yangu pia hapa ambaye yeye atajitambulisha ni nani na ni kwa nini niko naye hapa.
Asante sana. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha siku ya leo tarehe 1 mwezi wa 4. Na pia nawashukuru ninyi waandishi wa habari kwa kuweza kufika na kuitikia wito wetu na kuweza kuongea na sisi. Kwa kujitambulisha kwanza, mimi naitwa Ali Chalu. Mimi ni msimamizi wa kazi za sanaa kwa hapa mkoa wa Mbeya. Nimekuwa nikiwasimamia wasanii mbalimbali wa maigizo hapa mkoani Mbeya. Na msanii ambaye namsimamia zaidi zaidi sana ni Bwana Bless James Kinyambe. Ndugu waandishi wa habari, mambo mengi yamezungumzwa kuhusiana na sanaa ya hapa kwetu Mbeya, lakini kikubwa zaidi ambacho naweza nikakizungumza, sanaa sio uhuni. Sanaa sio uhuni, sanaa ni kazi kama kazi zingine. Kwa hiyo tuondoe dhana watu ambao baadhi ya watu wakiwa wamekuwa wakiamini kwamba sanaa ni uhuni. Sanaa sio uhuni, sanaa ni kazi kama kazi nyingine. Kwa hiyo napenda kuwaelekeza wananchi au kuwaambia wananchi kwamba wasupport sana mziki wetu pamoja na tasnia ya filamu hapa nchini. Kwa mkoa wa Mbeya nimekuwa nikijitoa sana kama ambavyo amekuwa akieleza, nimekuwa nikisimamia wasanii mbalimbali ambao wengi walikuwa katika makundi ambayo si mazuri, kundi ambacho kipo cha wasanii na tumekuwa tukitoa movie mbalimbali. Kama alivyosema, tutakuwa na tukio kubwa sana tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka huu hapa katika ukumbi wa Royal Tughimbe. Tuna filamu zetu mbili ambazo ni filamu kubwa sana ambazo natamani wananchi wa mkoa wa Mbeya na Tanzania kwa ujumla wajue nini kilicho kwenye hizo filamu. Kwa hiyo filamu hizo zitafanyika hapa na tutazindua hapa tarehe 30 mwezi wa 4. Na tiketi zimeshaanza kutolewa, zinapatikana, tutatoa namba za simu na vituo ambavyo hizo tiketi zitakuwa zinapatikana. Kwa hiyo mimi langu kubwa lilikuwa ni hilo, na nawashukuru sana waandishi wa habari kwa kuitikia wito wetu. Asanteni sana.